Ngine amjambo mtazamaji wa Radio Television Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa habari Swahili. Jina langu Natasha Mingu Andrea, nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Achiza Katera, na tuanze na habari hizi. Viongozi mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamechukua hatua ya kuondoa muda wa dharura mnamo matarafa na majimbo ambamo virusi vya COVID-19 vinakuwa haviripotiwi sana. Mnamo jiji la Kinshasa iondolewe itaonekana kuendeshwa kuanzia majira ya saa 4 za usiku hadi saa 10 za alfajiri kama alivyosema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utakumbuka kwamba hapo mbeleni kuliwahi kutangazwa muda wa dharura mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika lengo la kuzuia utapanyaji wa COVID-19 mnamo DRC, na ilikuwa naanza majira saa 3 za usiku hadi saa 11 za alfajiri. Yote yametoka mnamo kikao walichoendesha mnamo jiji la Kinshasa, ikiwa Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi pamoja na viongozi wengine, ikiwa kikao kilichokuwa na lengo la kutazama namna gani ya kuweza kuanza chanjo, kupana chanjo ya kupiganisha wimbi hilo la COVID-19 popote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na itakuwa ikianzishwa siku ya kwanza tarehe 19 Aprili mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari zingine ni kwamba kikao cha bunge jimboni Kivu ya Kusini, ikiwa mpango wa mradi mwezi wa tatu umeonekana kuchaguliwa kunako kikao walichoendesha mjini Bukavu. Mengi itakuwa katika ripoti yake mwenzetu Justin Mwamba aliyewakilisha Ngoma ya Kivu.
Uchunguzi hiyo itahusu sekta nyingi ya serikali kama vile ofisi ya serikali husika na udongo, yale ya makazi na manyumba, itaambatana pia na afya ya maadibisho ya msingi kiufundi, mambo ya kama vile SNEL na SNCC. Watachunguza namna gani miji na mitaa zimekuwa zikitumika na mambo kadhalika, hata uongozi wa ndani na pia wa fedha wa serikali jimboni Kivu Kusini. Kati yazo watakosolewa pia katiba ya ndani ya bunge jimboni Kivu Kusini, miswada za sheria, mambo ambao wanabunge wangebidi wakazungumzia kunako kikao kilichopita, kuchunguza namna gani pesa na maongozi yameendeshwa kunako bunge jimboni Kivu Kusini. Fahamu ya kwamba kisha vurugu iliripotiwa kunako bunge, kwa sasa kikao hicho kimeendeshwa na ambako wanabunge wamekuwa karibuni 37.
Habari zingine ni kwamba kumalizisha mabarabara ambazo tayari zilikuwa zimeshaanza kujengwa, ikiwemo barabara ya sehemu Mulamba hadi Ruzizi ya kwanza itaonekana kuendelezwa hapa karibuni. Hilo ni hakikisho la kigavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje mnamo maongezi na wapashaji habari aliyoendesha kunako ikulu yake mjini Bukavu. Anajulisha kwamba kuna eneo zingine ambazo zitaonekana kujengwa kama vile barabara ya taifa nambari 2 itafaidika na ujenzi huo, pamoja na Ruzizi ya pili hadi Major Vangu kutaonekana pia kujengwa, na kuna barabara zingine za taifa ambazo zinakuwa katika hali ya uharibifu. Gavana huhakikisha kwamba barabara hizo nazo pia zitaonekana zikifaidika na ujenzi. Yote alikuwa mnamo kikao alichoendesha na wapashaji habari, ambamo alijibu kwa maswali ya wapashaji habari waliojumuika mnamo maongezi hayo. Kwa ngambo nyingine, gavana amejulisha kwamba ujenzi wa bandari ine upande wa Hijwi utaonekana kuendeshwa kwa udhamini wa government jimboni Kivu ya Kusini. Anatoa ruma zozote na kusema kwamba ni habari za uongo mtupu, kusema kuna kiwango cha pesa ambacho kimetoka kwa ngazi ya juu kwa ajili ya ujenzi wa bandari hizo. Gavana hujulisha ni jimbo la Kivu ya Kusini kupitia serikali yake ndipo ataonekana kudhamini ujenzi huo, na tayari hapa karibuni mambo yataendelea kama ilivyokuwa mpangilio, kwa sababu tayari mtindo wa picha ambao itaonekana bandari hizo zikijengwa imeshakuwa mezani. Madereva wanaotumia barabara Bukavu Walungu wanasema kushangazwa na wingi wa kodi za serikali ambazo wanakuwa wakilipa kila leo. Wamesema wakati wa maongezi na wanaripota wa redio televisheni Ngoma ya Kivu. Mwenzetu Christian Mkenge atujia na mengi.
Ni muda wa kupakia kwenye parking ya Lycée Wima katika mtaa wa Kadutu. Gari zinajipanga kwenye mustari na wasafiri kwenda sehemu za Walungu wanaingia ndani ya magari, ila madereva wanaomba ikarabatiwe barabara Bukavu hadi Walungu kabla wapate kulipa ushuru ambayo serikali inakuwa ikiwaomba. Ni kama vile wamoja kati yao walieleza.
Hatuna balabala, Watusumbua. Tukitoka hapa tuseme se kanteve mvule na nyesha, bakilia batafika mugogo njo sitasema balabala na katika kishiko nasikia sisi tuko tunalipa tax kizani ile tax inatushangaza ngo balabala iko tungepasha lipa tax sans problème, mais balabala inatusumbua, hatuna balabala. Batutengeneze kwa inchi, batutengeneze balabala.
Tena naongeza mataxe, kulipa taxe na barabara ni ya mubaya. Sasa mvula ikinyesha hapo unapanda kwa roho, ukifika kwa Kashangabuye gari hazitafika hata kwa roho. Na ndio ukatuletea ile taxe, wakasema sisi tuanze lipa tourisme, ndio tulikatala, tukasema na kwanza watengenezee barabara waparule.
Tulipomuoji waziri jimboni husika na mambo ya uchukuzi, anafahamisha ya kwamba ushuru huo uko katika orodha ya serikali. Swedi Basila anaalika waendesha magari wapate kujibu kwa shurutisho zao. Sehemu zingine ambazo tulizozitembelea, waendesha magari wanakuwa wakilipa kama kawaida ushuru ambao serikali ya jimbo inawaomba.
Na kwa habari zingine ni kwamba Colette Salima ambaye ni mmoja kati ya wanawake wanaojumuika katika muungano 50% Femme anafurahishwa na idadi ya wanawake ambayo inaonekana katika serikali nyipya yake Sama Lukonde, ila huyu anaomba rais wa DRC aweze kujitahidi ili mawaziri hao waweze kuwa na pesa zitakazowasaidia ili waweze kutumika kazi vizuri. Huyu anajulisha wanaweza wakawa na dhamiri safi za kutumika, lakini kama hawana kiwango fulani cha pesa ambacho kitawasaidia kutumika, serikali hii itaonekana kwamba haifanyi kazi yoyote. Na kwa ngambo nyingine amemtupia mashada maua Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi ambaye ameongeza idadi ya wanawake kuzidi siku zote. Idadi ya wanawake inaonekana kuwa nyingi kuliko hata siku zote ambazo mara kwa mara serikali zikiwa zinatangazwa kutoka. Idadi hii imeonekana kupanda kiasi ambacho wanawake wanaonekana kufurahishwa. Colette Salima yuko hapa kwenye virusha sauti na vipaza nembo vya Ngoma ya Kivu.
Tunajua kwamba serikali imejulikana ama gouvernement imeweza kujulikana, na hapo kuna kwa wanawake wengi ambao waliweza kuintegre gouvernement mpya. Ni habari ya furaha kwetu sisi kama vile Dynamique 50%, kwa sababu tulikuwa tukilalamika kila siku na kuomba wasaidie wanawake kuweza kurejoindre equipe ambayo inakuwa ikiongoza ili tuone kama tutafikia mabadiliko fulani nchini mwetu. Na hiyo tunaenda kushukuru kiongozi ama president wa nchi Felix Tshisekedi ambaye aliweza kutusaidia na kuakordia wanawake hiyo 27% kuweza kuingia katika gouvernement hii. Lakini ijapokuwa haitoshi, sababu sisi tunangojea ni 50%, sababu ile inaandikiwa constitution yetu, na tunajua kwamba mnamo siku zijazo huenda atatusaidia kufikia hiyo lengo, sababu yote inaenda etape par etape. Kunakuwa pia wa jeune wengi ambao waliweza kuintegre katika hiyo timu, sababu kunakuwa watu ambao wanakuja kwa mara ya kwanza katika hiyo gouvernement. Tunawaza kwamba watafika na mawazo nyipya, maidea ambazo wataweza kuinnover, maproposition nzuri, watafika na mawazo mazuri. Pamoja na hiyo, tunaomba president aweze kuwapatia ile ambayo inaweza kuwafaa kusudi waweze kufanya kazi vizuri, awapatie moyen ya politiki yao kusudi wafanye kazi vizuri.
Waislamu wote mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaalikwa kuweza kuombea Jamhuri ya DRC, hasa zaidi kipindi ambacho nchi inakuwa ikipitia janga la COVID-19. Maneno hayo ni yake Shehe Mahamudi Ndofuso Mahimuna wakati alikuwa anajadiliana na wanaripota wa Radio Television Ngoma ya Kivu katika lengo la kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa wanaalikwa kuendelea kutenda wema hata kisha mwezi mtukufu kuisha. Wanaalikwa kutenda wema kwao walemavu pamoja na wafungwa na hata watu wote wanaokuwa katika shida.
Ujumbe ninao ni ujumbe wa amani, ujumbe Waislamu wachukue fursa hii kuombea nchi yetu tupate amani ya kudumu, Kuombea nchi yetu na wananchi wote kwa jumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu awakinge kutokana na magonjwa ya COVID-19, na ujumbe rasmi kabisa, wajitahidi sana kuheshimu mipaka na kuheshimu taratibu walizowekewa na viongozi wa nchi kwa kuweza kujikinga na magonjwa ya COVID.
Kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo Nyagaza anaalika walimu pamoja na wazazi kuweza kuwa makini kwa kuchunga watoto, sababu kuna watoto ambao wanakuwa wakionekana upande wa ziwa Kivu huku wanavalia sare za masomo, na tayari kuna wamoja ambao walitaka kuzama, lakini kwa bahati nzuri waliokolewa na wavuvi waliokuwa wakivua samaki ndogo ndogo. Ndiyo maana Albert Migabo Nyagaza anaalika walimu pamoja na wazazi kuweza kuwa makini. Yuko hapa mbele ya kamera ya mwenzetu Eric Chokola.
Leo nilishuka kwa kuangalia namna gani avenue yetu Ancien Combattant Premier, Ancien Combattant 2, Ancien Combattant 3 na Giamba, namna gani maavenue zetu zinaendelea. Kitu ambayo ninashuka kule ninakutana kwa ile barabara ya Ruzizi 2 inakutaniwa kama wakati wanatufukuza watoto wanakimbia wanatoka huku na kule ma quartier mbalimbali, quartier Ndendere, quartier Panzi, quartier Giamba, quartier Nyalukemba, hata kutoka Dutu, Mosala na Nkafu na Chimpunda, wanatoka mbali sana, wanaenda kuchezea kwa ile mtoni. Wanachezea wamoja mmoja wako barabara, wengine wako wanajifunza namna gani ya kukoga, wako wanaingia mule mu riviere Ruzizi kusudi wakoge, na wengine wacheze kabumbu, na wengine wacheze mabie mbarabara. Na riske niliona ni kubwa ya kusema watoto wakanyagiwe na wengine wazame ndani ya bahari. Ndio maana nilipenda leo kuambia wazazi wapendwa, mchunguze watoto wetu wanaenda vizuri, wanaenda namna gani wakati wanaenda kwa masomo, wakati hawaoni kunyumba, uwaulize walienda wapi na wako wapi.
Tujielekeze mnamo tarafa la Kalehe. Kujilipizia kisasi kumeripotiwa upande wa Minova tarafani Kalehe. Mwizi mmoja alishikwa na kuunguzwa hai hadi alipopoteza maisha. Marehemu alikuwa akijulikana kwa jina la Musa Leho. Alibanwa majira ya saa ikiwa usiku wa manane, saa 8 za usiku. Alikuwa na 400,000 mfukoni za makongomani pamoja na vifaa vingine ambavyo alionekana akiiba, kama tulivyojulishwa nao wenzetu waliotupa habari hizi. Upande wa duru letu ambalo ni kiongozi wa kijiji kinachojulikana kwa jina la Budogo anajulisha kwamba marehemu alibanwa na akaondolewa maisha hapo hapo. Kwa upande wa kiongozi huyo wa kijiji ambaye ni Kavura Mapatano, analahumu hali hiyo na kuomba wakaaji waache mtindo ambao wameanza wa kujilipizia kisasi, wawe na acha serikali ifanye kazi yake ya kupana malipizi na sio wakaaji kujilipizia kisasi, jambo ambalo tupiwa mawe pia na shirika la raia mnamo tarafa la Kalehe linaloongozwa na Delfe Birimbi. Wanasema wakaaji hawatakiwi kuwa wanalipiza kisasi, wawe na acha serikali wanafanya kazi yake. Tujielekeze upande wa Uvira kabla nikujie na habari za michezo. Ni kwamba wakaaji wa Uvira wanaalikwa kuchangia kwa amani ya eneo lao, huku wakitaja wale wote wanaokuwa chanzo cha usalama mdogo, sababu kila mara ripoti za usalama mdogo zinaendelea kuripotiwa upande wa jiji la Uvira. Mwanaripota wetu toka Uvira, Shukuru Fatuma, ikoje habari hii?
Katika mjadala huo ulioandaliwa na shirika jipya la kiraia pamoja na shirika la Mijase, inaonekana kwamba hali ya usalama hairidhishi mjini Uvira kutokana na mambo kadhaa inayozorotesha usalama eneo hiyo, mfano uporaji, kushambuliwa kila mara, utekwaji nyara na mauaji. Kwao ni ya muhimu kama kungelikuwa uwasiliano kati ya raia na wale ambao wanaolinda usalama. Pili, serikali iweze kuwazibu vikali walinda usalama wote ambao wanashirikiana na wahuni. Na mwishowe wameazimia kuongezwa kwa walinda usalama mjini Uvira pia katika tarafa zake. Raia upande wao wamependekeza na kusisitiza kwamba kamati ya usalama iwe karibu na raia ili kujua hali yao na kusikiliza swala lao. Mwakilishi wa meya wa mji, kamanda wa polisi mjini Uvira na viongozi pia raia toka tabaka mbalimbali wamehudhuria kwa mjadala huo wa hadharani. Toka Uvira, Shukuru Fatuma kwa niaba ya RTNK.
Tuhitimishe na habari za michezo. Katika mkondo wa kukwania namna gani ya kuhudhuria kombe la Kongo mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mechi moja iliendeshwa kunako uwanja wa La Concorde mtaani Kadutu. Mechi ilikuwa baina Jeunesse Sportive ya Bukavu na Munyago Football Academia toka upande wa Uvira. Matokeo ilikuwa magoli 5-2 kwa faida ya vijana wa Uvira, Munyago Football Academia. Kwa matokeo hayo ni timu ya Munyago Football Academia toka jiji la Uvira ndiyo taonekana ikiwakilisha jimbo la Kivu ya Kusini mnamo mashindano hayo yatakayokuwa yakiendeshwa upande wa Kindu ngambo za Maniema. La ziada hatuna, mtazamaji wetu uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati, na wewe ambaye umeambatana nasi kupitia YouTube, tunashukuru kwa uaminifu. Mungu akubariki. Tuonane siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola.